Nchi ya Senegal ikiweza kung'aa sana kwa siku ya jana kunako siku ya tuzo za Kafu bara baada ya kuweza kutoa mchezaji bora wa mwaka ambaye ni Msenegali, lakini pia kutoa goli bora la mwaka from all the way from Simba Sport Club, lakini huyu yeye ni Msenegali, namzungumzia Pape Sakho, lakini pia wameweza kutoa kocha na nyingine tu nyingi kadha wa kadha, kocha ambaye aliweza kukiongoza kikosi cha Senegal kuweza kutoa basi lile taji la AFCON bana. Yote kwa yote hayo, Simba wakiwa wanaipeperusha bendera ya Tanzania kupitia mchezaji wao Sakho mara baada ya kupata tuzo basi hii basi imekuwa ni gumzo sana kunako mitandao mbalimbali ya kijamii kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Unaambiwa hii ndio maana halisi ya wachezaji wakubwa pamoja na timu kubwa. Kutokana na kile kilichotokea goli lake basi kuwa bora Afrika nzima kwa msimu huu basi Pape Sakho pamoja na mtendaji mkuu wa Simba Sport Club namzungumzia Barbara Gonzalez, ni kuambie tu kwamba wameshindwa kuondoka Morocco kurejea Misri baada ya timu kadhaa kutaka kumsajili nyota huyo kwa haraka. Wanataka kumalizana na Simba leo ama kesho. Baadhi ya timu za Morocco na Ulaya zimeongeza nguvu kuinasa saini ya Sakho. Hivyo ndivyo ambavyo basi au hayo ndio ambayo yanaendelea. Ni kwamba bana Sakho anahitajika na timu kubwa mbalimbali. Kwa hivyo kutokana na kile kilichoshuhudiwa na dunia kwa siku ya jana kupitia mchezaji huyo, basi ameonekana pia na baadhi ya timu kubwa zikiwa zinamhitaji. Hivyo basi kama ambavyo tunajua mpira ni biashara, basi mtendaji amebaki kule pamoja na Sakho, kama tu basi wataweza kufikia makubaliano mwafaka ukafikiwa, hawawezi kumng'ang'ania mchezaji, lazima aende mbele zaidi kusaka laifu lake, lakini pia lazima Simba wanufaike kupitia kwa mchezaji huyo mara baada ya kumuuza, kama ambavyo walifanya kwa Luis Jose Miquissone. Basi nikwambie yawezekana hichi ndicho ambacho kikatokea, ila wengi wanalia na viongozi wasije wakathubutu kumuuza mchezaji huyo kwa kuwa mazuri yatakuja ama ataleta matunda makubwa sana ndani ya klabu yake ya Msimbazi. Kwa undani zaidi kujua kwamba Sakho atasaini kwa timu hizo za Morocco pamoja na Ulaya, basi nikuambie tu kwamba usikae mbali na sisi, tufuatilie, tutaweza kukusogezea zile zingine ama undani zaidi wa habari hii.